Ni kijiji cha Nkome, ni umbali wa kilomita 65 kutoka Geita mjini. Naanza safari nyingine kuelekea katika kisiwa cha Izumacheli. Ni safari ya majini kwa dakika 20. Wakazi wa kijiji hiki wanadai kuathiriwa sana kiafya na shughuli za uvuvi haramu wa sumu.
Na ishara inayotuonyesha kwamba tatizo la uvuvi haramu lipo, kunapopambazuka asubuhi utaona ndege wanazunguka kando kando ya ziwa, na ukisogea mahali pale utaona mizoga ya samaki wengi wanaelea elea tu. Ina maana samaki kuelea kwa jinsi hiyo inaonyesha hao wamevuliwa kwa sumu. Kuna mtu kamwaga pale sumu, alafu samaki wamekufa ghafla, alafu wanasambaa.
Regina Elikana ni mkazi wa kijiji cha Izumacheli, ana watoto 6, lakini anadai mimba zake 2 ziliharibika na chanzo ni ulaji wa samaki wa sumu.
Tatizo ni kwa ajili ya kula au samaki wa sumu, ndio kinachosababisha mimba kuharibika. Na vile vile unakuta kama wenyeji sisi waumu, hasa viongozi ndio wabovu. Make viongozi wanaelewa kabisa fulani ni mtega sumu na yule tayari ndiye anakula naye. Sasa kama mimi raia wa kawaida sintaweza kufanya chochote.
Ni kliniki ya mjini Geita. Amina Waziri ni muuguzi wa mama na mtoto. Anatoa elimu kwa wakina mama kwa mtindo wa maswali juu ya umuhimu wa samaki.
Tunamfahamu samaki? Ndio. Ana umuhimu gani au ana faida gani samaki katika afya zetu?
Nikiwa kama mama mjamzito, ninapojisikia kula samaki, kwanza na protini.
Ndio, vizuri.
Katika somo hili baadhi ya kina mama wanaelezea jinsi walivyopata madhara.
Nilinunua samaki nyumbani kwangu. Nilivyonunua nikawa sato. Hasa mara nyingi wanaotegea sumu ni sato. Nilivyonunua ile mchana nikawa nimewakaanga. Baada ya kunguruma ile najaribu kula, tumbo likaanza kuniuma. Baada ya kuuma tumbo nikaanza kuharisha na kutapika. Baada ya kuharisha na kutapika niliharisha sana, baadaye nikaelemewa, nikasikia mpaka kizunguzungu. Ikabidi wanibeba kuleta hospitali. Kuja kulipima kulikuta ile samaki ilikuwa na sumu.
Asilimia kubwa ya watu hawatambui samaki wanaovuliwa kwa sumu.
Samaki huwezi ukamjua ambaye hafai na anayefaa sababu anaweka kwenye mafriji.
Samaki aliyevuliwa kwenye sumu huwezi kumtambua kwa kumwangalia kwa macho, ila aliyeharibika unamwangalia kwa kumwangalia kwenye tezi.
Pamoja na changamoto hizi, vipi kitoweo cha samaki wataendelea kula?
Ya, nitaendelea kula kwa mimi kwa sababu nina allergy na nyama. Kila nyama mwili unavimba. Sasa nitakula nini? Kila siku nitakuwa nakula dagaa mchicha, dagaa mchicha, nachoka. Inabidi nibadilishe nile na samaki.
Takwimu za kiwilaya zinaonyesha kuwa Oktoba hadi Disemba mwaka 2010 mimba zilizoharibika ni 98.
Yani kuna chance kubwa sana ya kupata madhara makubwa kwa mama mjamzito ambaye anaanzia aidha kupata malformations, yani mtoto anaweza akazaliwa lakini aidha viungo vyake vinakuwa haviko sawa kama mtu wa kawaida, au development ya mimba yenyewe sio vizuri, kutokea akatoa mtoto ambaye hajatimia siku, premature babies, au pia anaweza kupata miscarriage kabisa.
Jicho letu mikoani halikuishia mkoani Geita, bali lilifunga safari hadi mkoani Mwanza katika maabara ya samaki Nyegezi. Lengo ni kufahamu kiundani juu ya athari itakayompata mtu akila samaki wa sumu. Lakini baadhi ya madhara ni kuumwa kichwa, tumbo, kuharisha, kizunguzungu, kutapika na kuchanganyikiwa.
Ni misuli kuvuta na kutetemeka. Kwa hiyo binadamu au mtu yote anapokuwa ametumia samaki ambaye ana kiwango cha kutosha cha sumu, lazima misuli itaanza kuvuta na ataanza kutetemeka. Ni kuleta ugumba kwa jinsia zote, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kwa hiyo unakuta kwamba watu ambao wametumia kiwango cha sumu cha kutosha wanakuwa hawana uwezo wa kuzaliana. Ni kupungua au kwisha nguvu za kiume na hamu ya kujamiana. Ni kuleta utahira au uzezeta kutokana na kuharibika kwa njia kuu za ufahamu kama ubongo, uti wa mgongo. Unajua hii sumu inavyoingia inaharibu mfumo kabisa, inaathiri nerves na nini. Hata mwili unapofanya kazi unakuta kwamba unaathirika, kwa hiyo inasababisha utahira.
Ni dhahiri kama uvuvi wa sumu usipodhibitiwa, maisha ya watu wengi huenda yakawa hatarini.